Du, hivi ni kweli?
Another day, another beautiful day. Unaitazama Wasafi TV, mimi naitwa Motown Sanya au vipi? Kigoma hii hapa. Niko Ziwa Tanganyika, ziwa lenye kina kirefu barani Afrika. Hivi ni kweli ya leo nataka kujua vitu vingi sana kuhusiana na hili ziwa. Cha kwanza, kwa nini likapewa jina la Ziwa Tanganyika? Sasa unachotakiwa kufanya ni wewe kuendelea kubaki hapo hapo kwenye TV yako. Man behind the camera anaitwa Chuma TZ. Asante sana mwanangu Oscar Fashion kwa mitupio mikali hapa. Nifate mimi hapa. Leo naenda kwenye mtungi. Bwana, niko na mzee Saidi Hassani na hapa nipo Ziwa Tanganyika. Kuna vitu vingi sana natamani sana kujua na wewe pia ujue kupitia Hivi ni Kweli. Waambie kitu kidogo kwanza. Hem, tuanzie historia ya Ziwa Tanganyika ilitokana na nini?
Maana ya Tanganyika palikuwa na samaki wawili. Samaki wa kwanza anaitwa Ntanga na mwingine akaitwa Nyika. Basi ikaunganishwa Ntanga na ile Nyika ikaitwa Tanganyika. Ndio maana ya simu ya Tanganyika. Ndio.
Kwa hiyo walikuwa ni samaki wawili, mmoja anaitwa Tanga, mwingine Nyika.
Naam.
Nilisikia kuna mmoja ambaye anapiga shoti na kuna mwingine ambaye anaruka sana, ni kama mtu akiwa anavua anaweza kapita kabisa yani.
Aha, hiyo shoti, huyo samaki wa shoti ndio huyo anaitwa Nyika. Ndio anapiga shoti. Na huyo Ntanga ndio huyo ambaye anayeruka. Kwa hiyo ndio anaitwa Ntanga, ndio ikaitwa Tanganyika. Aha.
Kwa hiyo huyo Nyika huyo shoti yake inakuwaje kwani?
Huyo Nyika shoti yake kwa kweli akikupiga kwenye mkono basi uko ganzi kabisa. Unakufa ganzi kabisa kwa kweli, unakuwa kwa muda kama wa saa nzima mkono unakuwa na stop. Kama vile mfano mtu ana paralyze hivi.
Hawezi kukupiga shoti ukaruka labda na wewe?
Hapana, haiwezi, inakuwa umestop, yani mkono umeganda vile kama haufanyi kazi maana yake. Kama mfano mishipa imesimama kidogo. Ndio maana yake hiyo Nyika hiyo.
Kigoma imebarikiwa vitu vingi sana na inasemekana kwamba dagaa ambao wanapatikana Kigoma ndo dagaa ambao wanauzwa kwa bei ghali sana na wanasafirishwa pia mpaka nchi za nje.
Ndio, kwa kweli dunia nzima tafuta dagaa bora, hakuna dagaa bora utakaoweza kuwapata isipokuwa ni ziwa Tanganyika tu peke yake. Na ndio dagaa bora, dagaa wazuri, dagaa watamu, wanaridhisha, hata ukiona kwenye macho wewe mwenyewe utawapenda. Ndio.
Ndio wanauzwa kwa bei ghali sana.
Bei ghali kwa kweli, kuna kipindi wanakuwa na bei ghali, kuna kipindi bei yake inakuwa nafuu, hasa kutokana na majira. Kama vile mfano wakati wa baridi huwa ghali sana, hapatikani.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa hapatikani basi bei inakuwa ni kubwa. Na wakati wa joto anakuwa anapatikana, akipatikana bei inakuwa nafuu kidogo.
Yeah. Bwana, niko Ziwa Tanganyika hapa na niko na mzee wangu mzee Saidi na tunapata mawili matatu kuhusiana na hili ziwa, lakini vitu vingi pia ambavyo vinapatikana Kigoma, au sio? Kuna samaki anaitwa mgebuka. Huu samaki anapatikana Kigoma tu na nasikia kwamba ukimtoa kwenye Ziwa Tanganyika labda ukampeleke kwenye ziwa lingine hawezi kuishi.
Ni kweli huyu samaki mgebuka ni samaki ambaye anapenda sehemu ya penye lindi, wala hapendi kwenye matope. Sehemu za matope hawezi kuishi, anaishi sehemu za lindi ambayo yenye mchanga, na ziwa hili haina matope, lina mchanga. Kwamba mgebuka upeleke ziwa la Lake Victoria hawezi kuishi kwa sababu Lake Victoria ina matope.
Ukimpeleka kule na kufa.
Anakufa kwa sababu hakuzoea ile, yani mwili wake hakuzoea ile tabu, yenyewe anapenda raha tu. Ndio.
Bwana, mgebuka huo.
Mgebuka samaki mtamu sana kwa kweli, ni mzuri sana.
Mgebuka na kuwe ndo mtamu kuliko mgebuka.
Ni kwamba kuhe ni samaki ambaye anaweza kupikwa na ubwabwa ambaye Waingereza wanamuita English fish. Aha, kwa hiyo ni kwamba nyama yake ni ngumu ngumu, sio laini sana.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kupikwa na ubwabwa kama vile pilau vile inaitwa.
Na huyu mgebuka anauzwa mpaka nchi nyingine.
Huyu mgebuka husafirishwa hadi Ulaya, anafika mpaka Marekani anaingia mgebuka, kwa sababu siku hizi usafiri kijiji kimekuwa, yaani dunia imekuwa kama kijiji, usafiri unapatikana kwa urahisi na anafika bila shida yoyote mgebuka.
Mgebuka. Bwana, huyo ni mgebuka. Kigoma kuna ile nyimbo wao bwana wanasema ardhi yenye rutuba inastawisha chelewa.
Ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa.
Ardhi ina rutuba huko Kigoma.
Ndio.
Inastawisha chelewa.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ina maana kwamba ardhi yenye rutuba ni kwamba inaistawisha hasa hususa mazao mengi tu na miti mingi, mimea mingi, matunda, mfano kama mchikichi.
Chelewa gani hizo?
Mchikichi ni zao ambayo linastawi sana katika mkoa wa Kigoma na inapendeza zaidi sana katika mazao ambayo yanayoleta faida katika mkoa wa Kigoma.
Ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa.
Maana ule mstari ule sijauelewa, ardhi yenye rutuba inastawisha chelewa. Chelewa, chelewa, sisi tunazijua ule fagio chelewa ule tunafagiliaga, sasa inastawishaje hiyo?
Ni maana kwamba ile chelewa, yani chelewa maana yake kwamba ni vitu ambavyo ukivipanda katika ardhi ambayo yenye rutuba havichelewi maana yake. Ndio maana yake chelewa, yani mkato tu. Ndio maana yake chelewa, yani mkato tu wa neno kwa ufupi.
Ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa. Gombe na mahali zenye sokwe wasiolewa. Kigoma imependeza sana. Twashukuru, hivi ndivyo ninavyosema. Mina furaha, mbuga zetu, mina furaha, mina furaha, hey, mina furaha.
Vitu vya aina gani ambavyo vinapatikana kwenye hili ziwa ukiachana na samaki mgebuka, ukiachana na nyika, ukiachana na tanga, ukiachana na dagaa?
Kwa wastani ni kwamba kuna samaki wale wakubwa ambao wanaitwa nini hawa, nini nguva hawa. Nguva wako, nguva momo, lakini hawaonekani kwa wingi, ni wachache sana.
Okay.
Ndio wapo. Alafu kuna viboko. Viboko vinapatikana tena katika ziwa hili Tanganyika. Kuna mamba.
Wewe kweli?
Ndio mamba.
Wewe mgeuza, geuza, geuza.
Sehemu hii tuliopo hakuna mamba.
Wewe umejuaje?
Mimi ni mwenyeji wa hapa na nafahamu vizuri zaidi sana.
Sasa wale wanatembeaga wale.
Hata wakitembea wanasema mpaka wao, sio kwamba watu wanaweza kuja sehemu hapa.
Wewe mwanangu geuza kwanza. Wale hawaaminiki wale. Kwa hiyo kuna mamba pia huko.
Mamba wapo, lakini sio katika eneo hili tuliopo, mbali kidogo, mbali na hapa.
Mlijuaje kuna mtu ambaye labda tukio la mamba lishamtokea?
Bi maana kwamba mara nyingi wanapatikana watu kujeruhiwa na mamba na viboko. Hata taarifa hizo serikalini wanazijua sana. Ndio.
Kuna mtu ashakufa labda kwa sababu ya mamba.
Mamba walikuwa wajeruhiwa tu, hajaua mamba mtu, bali anajeruhi kukata mkono, kukata mguu, kitu cha namna hiyo.
Kwa watu washakata.
Watu waishakatwa kwa kweli.
Ni sehemu gani labda kwa watu ambao ili wawe makini?
Ni sehemu kwa, yani hapa tunatoka sehemu ya kuanzia Kaseke kule ambapo tunaelekea sehemu za kaskazini huko, huko mashariki huko ambapo panaitwa Kaseke au hapo Mgumile. Aha, ndio sehemu ambazo mamba yanapatikana na nino na viboko. Ndio.
Wewe hapa uko comfortable, uogopi kabisa.
Hapa hakuna, yani hapa ni salama kabisa, hakuna mamba wala hakuna kiboko hapa, sehemu huwa hawafiki.
Yaani ili dude tulopanda ili aliwezi ikabinuka.
Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Hiki ni chombo sahihi, imara, wala kina tatizo lolote.
Maana najua yule aloshika kamera pale roho inadunda.
Jisikie huru kabisa, wala usio na wasiwasi. Yaani jisikie salama kabisa. Hata usiku wa manane tunaweza kulala hapa wala usipate ajali yoyote.
Mimi nikienda mimi nakushika wewe tu yani.
Hamna shida, mimi nitakubeba tu kwa sababu najua kuogelea.
Unajua kabisa kuogelea.
Vizuri sana.
Vijana wengi hawapendi kujifunza kuogelea na wanasema wanaogopa. Kuogelea kuna faida yoyote labda kwa mtu?
Ya, kuogelea ni kitu kimojawapo ambacho cha kuokoa uhai. Kwa sababu kama hujui kuogelea, ukweli uhai wako unapotea kwa dakika hii moja tu. Lakini kama unajua kuogelea unaweza kuwa hata maili 7, maili 8. Kama unajua kuogelea unaweza kutoka kule na ukafika mchangani.
Hivi kutoka hapa mpaka ufike Kongo.
Kutoka hapa mpaka kufika DRC kuna mwendo wa masaa 12 kwa kutumia boti la engine power 48.
Hivi ili hapa tuliopo ili linaweza kutufikisha Kongo?
Hili hapa linaweza kutufikisha Kongo ikiwa kama tutaweka mashine. Kama tutaweka mashine inatufikisha.
Mashine gani?
Engine ya Yamaha kama power 25 inafikisha Kongo.
Na hili ziwa limepakana na nchi ngapi labda ambazo unazifahamu?
Hili ziwa imepakana na nchi tatu. Imepakana na Burundi, imepakana na DRC Kongo, imepakana na Zambia.
Zamani Kigoma ilikuwa inaogopeka sana kwenye yale masuala yale ya ushirikina ushirikina.
Hivi vitu ni vya jadi na ni vitu vya asili. Ukweli ni kwamba utaalamu huo ulikuwepo zamani, kwani si Kigoma tu. Hata ukienda mikoa mingine kama Tabora na sehemu zile zilikuwa za Uami, wakina Mirambo, wakina nani, walikuwa na mbinu za namna hiyo. Na ndio maana wakawapa shida sana wazungu katika vita, kwa sababu walikuwa wanajigeuza. Walikuwa mtu anakuwa panya, mtu anakuwa kisuguu. Unaona kitu cha namna hiyo kiliwapa shida sana wazungu, na wanaweza kupita hivyo wakijua kwamba ni majani, kumbe ni watu. Wanawapa mgongo, wanagongwa, wanakufa wote wazungu. Kwa hiyo kwa kweli walitumia mbinu wazungu Kuona kwamba tutawapataje hawa Waafrika, wakatumia mbinu kuwatumia wake zao, na wake zao ndio wakavujisha siri, ndio ikasababisha hawa wafalme wakina Mirembe, wakina Mirambo, wakina nani hawa, Wahehe hawa wakafikia hatua ya kuumizwa kutokana na kupitia wake zao.
Okay. Kwa ile sasa hivi Kigoma hamna tena, maana juzi nilikuwa naongea na jamaa mmoja akaniambia bwana, Kigoma zamani ukiambiwa tu kwamba wewe kesho haufiki, haufiki kweli.
Ni kweli hilo lilikuwepo, sio uongo, ni dhahiri kabisa, kwa sababu watu walikuwa na utaalamu huo. Sio kwamba eti mtu anakuua unapotea, bali anakuficha tu kwa mazingira yake tu. Yaani wewe unaingia unakoshwa, unapewa kwenda kuzikwa, kumbe sio wewe unakwenda kuzikwa. Wewe umebaki, anakuchukua na kuhifadhi sehemu. Wewe pale unapeka kama kindizi ndizi tu.
Wewe upo muda mrefu sana, nafikiri hivyo vitu utakuwa umeshakutana navyo sana na umeshaviona sana.
Bi maana kwamba hao wanaoitwa wa visoke, wengine wana jina jingine wanaitumia, lakini mimi nimeshazoea sana kama visoke. Ukweli huwa mara nyingi kwa bahati mbaya sana unaweza kukutana nao na ukamtambua kwamba yule ni fulani, na usiweze kumgusa wala kumsogelea. Na yeye baada ya kukuona anakupotea. Unabaki unashangaa, amepitia wapi? Vitu hivyo vipo.
Lakini sasa hivi
Vipo lakini sio sana vile kama zamani.
sawa sawa.
Ndio.
Watu wengi hawapendi kuja Kigoma kwa sababu Kigoma ni mbali sana.
Kigoma ilikuwa ni mbali, lakini sasa sio mbali tena, kwa sababu ni kwamba tayari mawasiliano ya kweli yamekuwa ni rafiki, kwa sababu barabara zimeboreshwa, usafiri wa ndege upo, usafiri wa mabasi upo. Kwa hivyo sasa Kigoma imekuwa ni kama vile tumekuwa Tanzania moja. Kwanza ilikuwa kama imetengwa, ilikuwa haipo katika Tanzania.
Tumeongea vitu vingi sana, ila kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nafikiria hapa na najiuliza, huyu mgebuka huyu samaki huyu anavuliwa muda gani? Au muda wote unaweza ukamvua au kuna muda wake maalum wa kumvua?
Samaki mgebuka, ukweli mida aina yoyote ile anapatikana kuvuliwa, iwe usiku aidha asubuhi aidha mchana. Itategemea tu na hali halisi ya mazingira ya ziwa itakavyokuwa. Kama itakuwa tulivu kama hivi, basi mgebuka unaweza kumvua.
Samaki gani ambaye labda anavuliwa usiku tu?
Samaki ambaye anayevuliwa usiku tu, ukweli naona samaki singa. Samaki singa yeye anavuliwa usiku tu.
Huyo mchana umuone, asubuhi umuone.
Hapana, usiku huwa anatoka na kuenda kula majani kama mfano wa mbuzi.
Chuma hujamshuti mwanangu huyo, unajua anavyofanya. Huyo ndo mwanetu bwana ambaye
Unaonekana tu.
angalia sasa usije ukaona kamera afu kasahau kazi yako hapa tukaenda chini mwanangu. Umeniambia kwamba kipindi ambapo unaanza ilikuwa kazi sana.
Ilikuwa kazi sana. Nakumbuka kipindi niliingia darasa la pili, sisi wenye kujua kusoma tulikuwa tunaenda shule saa 4. Kutoka saa 8. Kwa hiyo kule muda ambao kwa shule asubuhi ndio nilikuwa nakuja kupiga hii kazi. Kwa hiyo nitoka shule saa 4, nenda shule saa 4 mpaka saa 8, natoka tena jioni nakuja tena kupiga tena kazi.
Na watu wanasema kama wewe wakati unavuka kwenye maji hivi kama hivi hutakiwi kuiangalia maji, ni kweli?
Unatakiwa angalie maji, ila kuna mtu anakosa mzefu na maji, anapoangalia maji mtumbu unavyoenda kwake kwa vile kizunguzungu.
Kama mimi naona nikiangalia maji hapa naona
Unaanguka maji, lakini kumbe hamna kizunguzungu, ni hofu yake tu na kutokuzoea maji.
au vipi? Haina noma bwana, mwanangu huyo hapo, huyo hapo. Tumeongea vitu vingi sana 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 sana. Kwa hiyo cha msingi endelea kuifuatilia Wasafi TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Wasafi TV, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye Instagram yangu, mimi natumia motown_sanya. Unaweza pia ukamfollow Chuma TZ Instagram, wanatumia hivyo. Kwa hiyo fresh yani tumefanya vitu vingi sana Kigoma na tutaendelea kuonyesha vitu vingi. Kwa hiyo kwanza nimalizane na mzee wangu bwana, ili iwe baraka kidogo. Bwana mzee Saidi, chochote cha kuambia watu ambao wanakutazama kupitia Wasafi TV?
Naam. Naam. Mimi na imani kwanza natoa shukurani sana kuweza kutufikia hapa Forodhani Ujiji. Tunakaribisheni tena kwa mara tena na tena, msituchoke, ili nasi muweze kusikia kilio chetu, mkifikishe huko kwa waheshimiwa huko, kwa sababu baadhi ya mengi sisi tunayo lakini hayafiki, lakini hii kutupitia hii chombo chenu hiki na imani yatafika.
Haya ameshafika haya.
Asante, tunashukuru kwa hilo.
Au kuna lingine tena unataka tulifikishe?
Lingine ni kwamba moja kwa moja, lingine utakuta kama vile usafiri wa meli. Meli tuna shida nayo sana kwa kweli. Meli na mwongozo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaleta tija sana.
Kwa kuwasafirisha wasafiri kwa kwenda sehemu mbali kuanzia Zambia, sehemu za mpakani kule, ila DRC ilikuwa haiendi, ilikuwa inaenda tu mpaka Zambia Mpulungu pale mwisho. Imeongozwa pamoja na Yemba.
Okay.
Sasa kwa kweli usafiri ulikuwa ni mgumu sana, watu wanatumia maboti na maboti sio usafiri sana wa uhakika kivile.
So kuuamini.
Sio wa kuamini sana. Ukifika namshukuru Mungu.
Bwana, mimi nafikiri tumemaliza, tukutane tena next time ndani ya Wasafi TV. Hivi ni kweli tumefika Kigoma na tumezunguka kwenye ziwa. Asante sana Oscar Fashion kwa mitupio mikali kama hii mpaka Kigoma kwenye ziwa Tanganyika. Nafikiri ndo mtu wa kwanza kumvalisha mtu afu akapita kwenye ziwa Tanganyika afu akakutangazia. Bwana, asante sana Oscar, asante sana Chuma TZ behind the camera. Mimi naitwa Motown Sanya. Chill.
Du, hivi ni kweli?